Ni jitihada za kurejesha huduma ya umeme kwa wakazi wa manispaa ya Shinyanga zikiendelea kufuatia mvua upepo iliyonyesha hapo jana na kuleta athari kwenye maeneo mbalimbali na kuharibu miundombinu ya umeme, hali inayopelekea ukosefu wa huduma ya umeme kwa muda kama inavyobainishwa na wakazi wa manispaa hii.
Ninaitwa Mchungaji Daniel Emmanuel Manga wa kanisa la Assemblies of God. Tuko hapa Mshikamano. Jana kwenye minamo kama ya saa 10 tukawa tumetokewa na hali hii kama mlivyoiona, upepo mkubwa ulifika hapa, basi ukafika ukapiga mti mnaouona huu hapa, alafu ukaingia kwenye jengo letu, na baada ya kuingia kwenye jengo letu tukaona bati na linainuka, alafu na ukuta ukasukumika ukaanguka. Baadhi ya watu walikuwa kwenye hili kanisa la zamani, walikuwa wamekaa humo kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kwaya. Kwa kweli tumepata hasara kubwa, maana thamani ya jengo hili mpaka sasa tunakadiria sio chini ya milioni 100.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Huseni, mkazi wa hapa Shinyanga. Mvua tuseme upepo ulianza kuvuma kwa muda mwingi kidogo. Baada ya hapo tukasikia kama vile mtikisiko wa nyumba. Baada ya mtikisiko wa nyumba pia ndio umeme ukaja ukaanguka hapa na kukatika.
Mimi naitwa Josephina Mondi, mkazi wa hapa Mwadui, Mshikamano hapa. Jana kulitokea mvua lakini pakuwa na upepo mkali sana, mpaka umeleta majanga. Kwa mfano kwetu hapa tumebomolewa nyumba, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hapajatokea maafa ya kufa watu.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa TANESCO manispaa ya Shinyanga Leo Mwakatobe ameeleza athari zilizosababishwa na mvua hiyo ikiwemo kuharibu kwa miundombinu ya umeme, huku meneja wa ufundi mhandisi Kurwa Mangara akabainisha jitihada zinazofanywa kurudisha huduma ya umeme kwa wananchi wa maeneo yaliyoathiriwa.
Kama shirika la umeme ambalo lina jukumu la kuwasambazia wateja huduma bora kabisa wananchi kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali, tumepata athari kubwa kwamba miundombinu ya umeme mingi imeathirika. Kama mnavyoona nguzo zilikuwa zimedondoka, kwa hiyo shirika lilikuwa limekosa mapato kwa kutokuuza umeme, na ni sehemu kubwa sana ya mkoa wa Shinyanga, hasa maeneo ya mjini. Kwa kuangalia mazingira na athari, kwa sababu athari ilianza jana ambapo baadhi ya wateja tuliwarejeshea huduma. Theluthi ya watu wa mjini wameathirika na hii kukosekana umeme.
Halikadhalika miundombinu imeendelea kuathirika na nyumba nyingi kuanguka, mapaa kuezuriwa katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo maeneo ya Matanda, maeneo ya Ngokolo pamoja na baadhi ya nguzo kuanguka katika njia kuu ya kusafirisha na kusambaza umeme inayokwenda maeneo ya Usanda, Tinde na Luhumbo. Kwa hiyo kiujumla, mkoa wa Shinyanga jana tumepata athari hizi ambazo hazikutuacha salama sisi kama shirika la umeme Tanzania pamoja na wateja wetu. Tunaendelea na jitihada kwa hali na mali kuhakikisha wateja wetu wanarudishiwa huduma ya umeme haraka iwezekanavyo.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, naitwa Elias Gamaya, Kalungwa TV.